Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Kama bado hujasubscribe channel yetu, tunakuomba uweze kubonyeza neno subscribe ili kuwa wa kwanza kupata habari maridhawa za kimichezo kutoka katika chaneli yetu ya Dstunna Media. Habari kubwa ya kimichezo tunayopenda kufikisha mezani leo ni kuhusiana na kile ambacho afisa habari wa klabu ya Simba Sports ameweza kukizungumzia mara baada ya timu hiyo kuweza kuondoka nchini kuelekea kule nchi ya Libya kwa ajili ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika katika msimu mpya wa mashindano mwaka 2024 na 25. Ndugu AHMEDI ALLY ameweza kufunguka maneno yafuatayo katika moja ya mitandao yake ya kijamii kuhusiana na maandalizi ya kumjua mpinzani wa Simba Sports Club, timu inayofahamika kwa jina la Al Ahly Tripoli kutokea pale nchini Libya. Anasema hivi: Wanasimba, tujue vema mpinzani wetu tunayecheza naye mechi ya kombe la shirikisho. Al Ahly Tripoli ni klabu ya pili kwa mafanikio nchini Libya, lakini ndio klabu yenye mafanikio zaidi kimataifa nchini kwao. Mafanikio yao makubwa ni kucheza nusu fainali ya kombe la shirikisho mwaka 2022 na robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika mnamo mwaka 2017. Msimu uliopita walimaliza nafasi ya tatu katika mashindano ya ligi. Kufuatia kutoridhishwa na mashindano hayo, wakafanya usajili mkubwa ili kurejesha heshima yao. Miongoni mwa usajili wa kushtua waliofanya ni kumsajili mchezaji striker kutokea nchi ya Angola ambaye alikuwa anakikipiga katika timu ya Al Ittihad anayefahamika kwa jina la Mabululu, ambaye amesajiliwa kwa dau la shilingi bilioni 4 na inatajwa kuwa ndio usajili mkubwa zaidi katika historia ya klabu hiyo ya Al Ahly Tripoli, timu kutokea pale nchini Libya, ambayo Simba Sports Club wanakwenda kucheza nayo mechi ya kwanza ya kuwashindua mashindano katika ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa maelezo hayo machache, ni ishara kuwa tunaenda kukutana na mpinzani mgumu kweli kweli. Hivyo basi, wana Simba, tuanze kujipanga vema kwa vita hii. Mechi ya kwanza itapigwa katika nchi ya Libya, itapigwa tarehe 15 ya mwezi huu wa 9. Mechi ya ugenini, tunawategemea zaidi wachezaji wetu wapambane kadri ya uwezo wao. Mechi ya pili ambayo itachezwa katika jiji la Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ama Lupaso utapigwa tarehe 22 ya mwezi huu wa 9. Hii tunawategemea sisi mashabiki kuipeleka Simba yetu hatua ya makundi. Katika matawi yetu, makundi yetu, vijiwe vyetu, mipango ya kuuvamia uwanja wa Mkapa ianze sasa. Tuanze kuhamasishana kwenda uwanjani Septemba 22 mwaka huu. Maamuzi ya kwenda makundi yapo mikononi mwetu wana Simba. Mengi zaidi tutajulishana muda ukifika, lakini nimedokeza tu ili hamasa ianze mapema kwenye maeneo yetu. Ubaya ubwela ukijumlisha pumzi ya moto, hicho ndicho ambacho ndugu AHMEDI ALLY ameweza kufunguka katika moja ya mitandao yake ya kijamii akiwataka wana Simba kuweza kujumuika kwa pamoja katika mechi ya nyumbani ambayo itapigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa tarehe 22 ya mwezi Septemba, lakini akiwataka wachezaji pia wapambane kwa dhati katika mechi ambayo itapigwa Jumapili hii majira ya saa 2 usiku katika nchi ya Libya kule ambapo ndio makao makuu ya timu ya Al Ahly Tripoli, timu ambayo Simba wanakwenda kukutana nao. Lakini akigusia kwamba timu hiyo imeweza kuvunja rekodi katika usajili wake wakimsajili mchezaji wa kimataifa kutokea pale Angola, Mabululu, ambaye ni mchezaji ambaye anafanya vizuri kweli kweli katika timu ya taifa, lakini katika klabu yake aliyotoka. E bwana na Simba, nini maoni yenu? Nini mtazamo wenu kwa kile ambacho afisa habari ndugu AHMEDI ALLY ameweza kufunguka kuhusiana na Simba kwenda kucheza mechi ya kwanza huko ugenini katika nchi ya Libya? Je, watarudi na alama tatu muhimu ili kuifanya mechi ya Dar es Salaam kuwa nyepesi? Shuka hapo na kutoa maoni, natoa maoni yako kuhusiana na mchezo huo, lakini ukiitakia pia timu yako ya Simba Sports dua njema kuelekea mchezo huo muhimu katika kampeni zake hizi mpya za ligi ya Afrika katika kombe la shirikisho. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.